Mnawezaje kupata data?
Tumetangulia kusema uchaguzi ni kalenda ya mwaka mzima na matukio ya uchaguzi hayakuanza leo kutekelezwa. Tumeanza toka mwaka jana mwezi wa 10. Maana yake kama tulianza toka mwaka jana, na tunaposema uchaguzi ni kalenda ya mwaka mzima, maana yake tulijipanga vizuri kuhakikisha kwamba maafisa wetu wapo katika kila ngazi, kuanzia ngazi ya chini kabisa kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kote kuna maafisa ambao wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba kila siku tunakuwa na takwimu. Kila siku ambapo tunakamilisha utekelezaji wa uandikishaji tunakuwa na takwimu. Sisi kila siku tuna takwimu. Hata sasa hivi nikitaka takwimu nazipata. Hata wakati mchakato unaendelea siku ya pili saa 6 mchana naweza nikaamua kupata takwimu, kwa sababu tunao maafisa wako katika kila ngazi, na kwa sababu uchaguzi ni hatua ya kikalenda, ni uchaguzi ambao kila siku ni matukio ambayo yanaendana na kalenda ya siku husika. Kwa hiyo hili linawezekana kabisa na sisi tumeweza, na ninaamini ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo imefanywa ya kujipanga na kujiandaa kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakwenda vizuri bila kuwepo na changamoto ya malalamiko kwa pande zote.
Asante. Karibu.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Rajab Chwaya, niko katika kimoja kati ya kituo ambacho zile sajili na ikapelekea zile daftari la kuorodhesha ile listi kuchomwa moto na vitu kama hivyo.
2024 akiwa katika kituo cha.
Pengine kuna jitihada zozote ambazo taasisi za kisiasa wale ambao zile takwimu zao zimeondoka na lile tukio, kuna busara yoyote ambayo imetumika ambayo kimsingi inawajumuisha katika rekodi, ama kuna muda nyongeza ambao umeongezewa? Kitu gani ambacho serikali imefanya kwa wananchi wale ambao walikuwa tayari wameshaorodheshwa?
Labda kwanza niwapongeze sana Watanzania. Kila Mtanzania atakuwa ni shahidi. Zoezi la uandikishaji limekwenda kwa utulivu na kwa amani sana, kwa asilimia kubwa. Tunatambua kwamba changamoto hazikosekani wakati wa uchaguzi. Na eneo hili ambalo limezungumzwa, pengine mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Manyara, matukio mawili nadhani yametokea ambapo kama ambavyo umesema vitabu kuchoma moto, lakini mchakato wa nini kifanyike mara nyingi wanafanya vyama vyenyewe kwa kushirikiana. Vyama vyote vinakaa chini vinakubaliana utaratibu upi wautumie ili kuhakikisha kwamba yale majina ambayo pengine yamepotea au yamechomwa moto kutokana na changamoto iliyotokea katika maeneo hayo yanaweza kupatikana. Na upatikanaji wake ni kwa vyama kukubaliana na kuamua wao wenyewe kwamba wanahitaji siku ngapi ili tuweze kuwapatia waweze kujiandikisha kama ambavyo imekuwa, ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kikatiba, haki yao ya kanuni, waweze kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali utakaofanyika tarehe 27. Kwa hiyo tayari vyama vilikwisha kaa, vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi vilikaa na vikaamua vyenyewe kwamba visogezewe muda ili katika maeneo hayo yenye changamoto waweze kukamilisha mchakato wa uandikishaji kwa wale wananchi ambao walijitokeza katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni wataarifu tu kwamba maeneo hayo yenye changamoto vyama vimeshakubaliana ili visogezewe muda mpaka tarehe 27 waweze kukamilisha zoezi la uandikishaji katika maeneo ambapo changamoto ilitokea. Lakini wapongeze wa Tanzania kwa sababu maeneo mengi amani na utulivu umekuwa ni mkubwa sana, na kila Mtanzania alijitokeza mwenyewe kuweza kujiandikisha katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni wapongeze wa Tanzania kwa sababu kwa kiwango kikubwa hali ya utulivu na amani imetamalaki kwenye maeneo yetu yote ambapo michakato hii imefanyika.
Asante. Swali lingine? Dada.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Mariam Shabani, natoka East Africa. Wakati wa kupiga kura, kwa sababu wote tunafahamu ambao tumejiandikisha kwamba katika kituo.
Niseme nimetangulia kusema hili kwamba uchaguzi leo yalikwisha andaliwa mwaka mzima katika nyakati tofauti, na tunayo mifumo ya kiusalama ambapo mtu mmoja hawezi kujirudia zaidi ya mara moja, ambayo sisi wenyewe tunaisimamia, lakini na vyombo vipo vinafuatilia na kusimamia. Kwa hiyo hawezi mtu mmoja kujitokeza miaka miwili iliyopita na tulianza kuyatekeleza kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana, kwamba tunatambua yanaweza kujitokeza haya na mmoja hawezi kujirudia zaidi ya mara moja.
Chama cha ACT Wazalendo na Chadema kwamba eneo la
Kuyazungumza tu hewani ni vyema kwa wale wanaolalamika wakatufikia, kwa sababu wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi maeneo mengi umekuwa ni hali ya utulivu sana, kwa sababu tayari wasimamizi wa uchaguzi Wako tayari kupokea malalamiko pale ambapo kuna malalamiko, na sisi tuko tayari. Kama kuna sehemu mtu anaona kuna changamoto, tumekuwa tukiwafikia moja kwa moja na kuhakikisha changamoto hizo tumezirekebisha kama kuna changamoto. Lakini kwa changamoto hiyo mimi binafsi sijaisikia, na kama tungeipokea basi tungeifanyia kazi mara moja ili kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa huru. Na mchakato wa upigaji wa kura, tumemtaka kila kiongozi anayeshughulika na moja kwa moja na usimamizi wa zoezi hili kuhakikisha anajikita katika katiba, anajikita katika sheria, hatua za kinidhamu.
Asante. Swali la mwisho, karibu.
Asante, mimi naitwa Joseph 18. Lakini vikaenda mbali zaidi baada ya takwimu zimeonekana kushuka sana.
Niseme zoezi la uandikishaji ni zoezi la wazi na kila mmoja wetu ni shahidi. Pale ambapo mtu anaweza akawa ana majibu tofauti, lakini katika kila vituo kanuni zimetoa ridhaa ya uwekaji wa mawakala. Kila kituo kina mawakala, na zoezi hili la ushirikishwaji wa uwekaji wa mawakala limemshirikisha kila mmoja. Vyama vyote 19 tumekaa, tumefanya vikao mara kwa mara kuhakikisha kwamba yale maeneo ambapo wanaona hapa kuna mapungufu tumekuwa tukirekebisha baada ya vikao vya maridhiano. Kila kituo ambacho pengine mtu anaweza kukilalamikia kina mawakala wa vyama vyote. Sasa jukumu la nani aweke wakala wapi ili si la kwetu, isipokuwa ni jukumu la vyama vya siasa ambapo kanuni za takwimu wakati tunaanza, lakini tumetoa takwimu hivi karibuni na hata jana nilitoa takwimu ya hali ya kazi kubwa ambayo imefanyika, na lazima tuwakiri na tuwapongeze sana viongozi wa mikoa, tuwapongeze wakuu wa wilaya, tuwapongeze vyombo vya habari. Mmefanya kazi kubwa sana ya kutoa elimu, na hii ni mara ya kwanza kwa TAMISEMI kutoa elimu, sababu uchaguzi ni hatua kama ambavyo nimetangulia kusema, na sisi tulijipanga kuanzia mwaka jana mwezi wa 10. TAMISEMI imefanya vizuri utolewaji wa elimu kuhusu jambo hili. Mchakato wa uandikishaji ni sheria. Uchaguzi ni ambavyo uchaguzi huu katika eneo fulani wanakubaliana wenyewe kwenda kumchagua kiongozi wanayemtaka katika maeneo yao. Unaweza kujionea hali halisi. Kanuni zetu zimeweka wazi kabisa. Unaweza kwenda mikoa mingine ukakuta wapo vijana wapo hawa wangepaswa kuwa nayo. Yako hayo. Ina maana kama tungeona changamoto tungechukua hakezi. Uchaguzi huu tunamtaka yule ambaye kanuni zimemridhia miaka 18 na kuendelea tu ndio kuandikishwa kwa ajili ya uchaguzi huu ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Walikuwa tayari kupokea malalamiko yoyote katika maeneo yetu pale ambapo tunaona tuna changamoto, lakini hatujapokea changamoto yoyote ambayo imeonyesha kwamba kuna vijana walisajiliwa chini ya miaka 18. Hiyo mimi sijaipokea. Tunasikia kwenye mitandao ya kijamii na pengine nimekusikia leo ukisema maelezo hayo, lakini hakuna popote ambapo kijana wa chini ya miaka 18 ameandikishwa nchini Tanzania.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, na huu ndio mwisho wa kikao chetu. Naombeni njia hapo.